Tuko na Sheikh Kipozeo, atatuambia mengi especially kuhusiana na jina lake kwanza kabla ya yote, maana watu wengi tunamfahamu kama Sheikh Kipozeo.
Zogo likipatikana mimi ndo naitwa, naenda pale nawafasiria Qur'an, nawatafsiria Qur'an, wanapata kutulia wale, ndo wakaniita Sheikh Kipozeo, yani ninaipoza ile hadhara.
Sheikh, tumeona kuna baadhi ya wanawake wanafunga lakini wanapewa pesa na wanaume ambao hawajawaoa, wanapika futari, wanafuturu. Miaka yote wamekuwa wakifanya hivyo, na mtu kama huyo labda hana uwezo wa kupata pesa nje ya hapo. Sasa inakuwaje mtu ukiwa umefunga afu umepewa hela na bwana kufuturia?
Mimi nishawahi kuwasikia wanasema kwamba jamani, kinachomfaa mtu chake,
Kivipi?
yani msichana anazungumza, kinachomfaa mtu jamani chake. Mimi sina kazi, sina biashara, sina mume, sina ndugu wa kunisaidia wala nini.
Kwamba ndo anakula futari,
Kwa hiyo anagawa mzigo, anapewa pesa, ananunua futari, anakula. Kinachomfaa mtu chake.
na wewe unaamini kinachomfaa mtu chake?
Mimi naamini kinachomfaa mtu chake, lakini sio hicho. Hicho Mwenyezi Mungu wala Mtume hawajatufundisha kwamba yani ukibanwa utoe mzigo ndio upate riziki. Hapana. Mzigo huo halali, kwa unaweza kutaka pesa kwa mzigo huo kwa halali, kwa ndoa yani. Ndoa unaweza kumwambia mtu hata milioni 20 ukiona na mudu.
Inakuwaje sasa baadhi ya wanaume wanaoa siku 3 kabla ya Ramadhani, wiki moja kabla ya Ramadhani, na imekuwa kama tamaduni na desturi? Yaani kabla ya Ramadhani watu wanaoa, watu wengi wanaoa. Kwa nini?
Basi bora hao make wameuheshimu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wameona mwezi mtukufu wa Ramadhani unakuja na mimi na huyu bibi yangu hatujaoana, bora tufunge ndoa kabisa. Wakaamua kufunga ndoa. Hao ni bora zaidi kuliko wale wanaoishi eti wanakaa sehemu moja alafu hatufanyi chochote sisi tunalala tu, alafu wana yani wao wanasema hawafanyi chochote, hawafanyi chochote, wanalala tu
Huku wanafunga.
huku wanafunga.
Labda.
Hivi moto na maji unaweza kuweka kwenye chombo kimoja alafu vikadumu? Aidha maji yatazimika kwa nguvu ya moto, au moto maji yatakauka kwa nguvu ya moto, au moto utazimika kwa nguvu ya maji. Kwa mtazamo wangu mimi naona hawa ambao wameamua kuoana mwezi mtukufu wa Shaabani, maana mwezi wa Shaabani wameamua kuoana, au mwezi mtukufu wa mfungo 10 Rajab, bora zaidi hao kwa Mwenyezi Mungu watapata malipo yao makubwa tu. Wameamua kuheshimu mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi mtukufu kwa sababu ya kuteremshwa Qur'ani ndani yake, lakini si katika miezi mitukufu. Miezi mitukufu iko minne, wala sio Ramadhani. Miezi mitatu imefatana na mwezi mmoja umekaa peke yake. Dhulqaada mfungo pili, Dhulhijja mfungo tatu, na Muharram mfungo nne. Hii ndo miezi mitatu mitukufu, na mwezi wa nne Rajab.
Kwa hiyo watu mwezi Rajab wanaweza kaoana, si wasing'ang'anie tu kuoana kabla ya mwezi wa Ramadhani.
Sio kabla tu. Mimi nawashangaa Waislamu hawawekewi wazi. Hata mwezi wa Ramadhani watu wanaoana.
Lakini tumeona kwa uchache sana watu wakioana mwezi wa Ramadhani, na kuna muda unaweza usione kabisa mwezi wa Ramadhani watu wako busy kupikia na uji, hawana tena muda wa kuoana.
Si kwa sababu ya ujinga, kutokuwa na ilmu. Mwezi mtukufu wa Ramadhani unafaa sana kuoana, kwa sababu kwanza mwezi wa Ramadhani ukifanya kitendo cha sunna unaandikiwa kama umefanya faradhi, na ukifanya faradhi unaandikiwa faradhi mara 70.
Thawabu zinaongezeka.
Thawabu zinaongezeka. Faradhi ni kitendo cha lazima kama vile kuswali. Sunna ni kitendo cha kujiongezea malipo tu, kama vile kuswali swala za usiku. Kwa hiyo ukifanya sunna unalipwa faradhi, ukifanya faradhi mara 70 faradhi. Sasa si neema hiyo?
Kuna baadhi ya watu ambao tarawih usiku ukifika mwezi wa Ramadhani wanachukua kama ndo njia ya kufanya vitu vyao. Yaani mtu anaenda tarawih, tarawih hafiki. Hapo unasemaje? Au unatoa elimu gani kwa jamii? Kwa sababu wewe ni shehe na ni kioo cha jamii.
Kuna watu wengine wanajua wao swaumu iko mchana tu.
Hata ikifika usiku wakishafuturu tu wao wanajua wameruhusiwa. Kumbe pale karuhusiwa mtu mmoja tu aliyeoa.
Au wanajua kama vile umefungulia wafungwa.
Pale karuhusiwa mtu mmoja tu aliyeoa. Ndio maana Mungu akasema nisaukum harthun lakum fa'tu harthakum, akasema kwamba hunna libasun lakum wa antum libasun lahun, yani uhilla lakum lailata siyami rafathu ila nisaikum, mmehalalishiwa wakati wa swaumu, yani usiku wa swaumu, kukutana na wake zenu kimwili, yani kutenda tendo la ndoa ni ruhusa. Kwa nini? Hunna libasun lakum, wao ni kama nguo zenu, wa antum libasun lahunna, na nyinyi ni kama nguo zao. Yani manake stara ya mume inatoka kwa mke na stara ya mke inatoka kwa mume, yani wote wanastiriana, yani sio kama wanavyosema watu kanistiri kanistiri. Hapana, mmestiriana.
Wanawake tunapenda kusema tumestiriwa.
Hapana, sio kweli, mmestiriana tu.
Lakini mwanaume ukimwambia nakustiri na kwa ugomvi shehe.
Ah, si mjinga. Yani mwanaume akili zina gredi. Yani ukiona hivyo mwanaume mjinga wewe, lakini mwanaume mwenye kujua anajua kama hunna libasu lakum, Mwenyezi Mungu, maneno ya Mungu hayo, uhilla lakum, mmehalalishiwa Waislamu lailata siyam, usiku wa saumu, yani usiku wa kuamkia saumu. Arrafathu ila nisaikum, mmeruhusiwa kuchanganyika na wake zenu. Kuchanganyika kuna kukusudiwa hapa, Mungu kazungumza lugha ya hikima tu,
Kupi sasa huko? Yaani kwa sisi ambao hatuna jicho la tatu kuelewa.
ndio tendo la ndoa hilo, ndio mmeruhusiwa kutenda nao tendo la ndoa, ndio kuchanganyika kuna kukusudiwa hapa. Arrafathu ila nisa, Mungu ana hikima za kuongea.
Sawa.
Kwa hiyo tazama Mwenyezi Mungu alivyokuwa fundi. Hunna libasun lakum, wao ni kama nguo zenu, wa antum libasun lahunna, na nyinyi ni nguo zao.
Kwa hiyo tuvaane sasa. Usiku ukifika tuvaane.
Ndio maana yake usiku, lakini kama wameoana, lakini
Sasa nataka kufahamu tunavaana wakati wa kabla ya kula daku, si ndio? Maana tukisha kula daku tunaanza kufunga tena.
hata mnaweza kufanya naftari, mnaweza kufuturiana, mnaweza kufanya dadaku Mungu kama afya inaruhusu.
We. Hapo hapo kwenye afya nataka kurudi. Kuna story mtaani wanasema kuna baadhi ya watu wazima wanatumia alkasusu. Alkasusu ni nini?
Arkisusi ni mzizi huo,
Kumbe sio alkasusu, alkisusu.
arkisus, arkisus au hivyo hivyo arkasusi, sawa sawa tu.
Huo mzizi wa mti gani sasa?
Huo mzizi wa mti mmoja huko India, huku kwetu hakuna arkasus. Inatibu kifua kwa mfano,
Hapo hapo kwenye kifua kwanza. Mbona sijasikia kama ile alkasusu ya huku inatibu kifua? Naona kama tofauti.
inatibu kifua,
Wanasema wao wanatibu sijui nini
inatibu kifua, yani dawa hasa ya kifua. Unatafuna tu, ina ladha ya sukari, unatafuna ile maji maji yake unameza, makapikapi yale unatema. Basi kama hakijapoa kifua chako itakuwa sasa una TB
au merogwa.
au umerogwa.
Sawa.
Maana uchawi nao upo.
Hii alkasusu ya huku vipi? Mimi siielewi.
Hii arkisusi ndo dawa katika jumla ya vitu vinavyotibu, na hiyo inatibu na mambo mengine. Kifua inatibu, inatibu nguvu za kiume, pia haiathiri mwili, yani manake hata nguvu za kike inatibu, alafu haiathiri mwili, yani manake huwezi kupata sumu kama madawa yetu haya makemikali haya.
Inakuwaje? Corona haina dawa. Tumeambiwa tutumie tiba asilia, tunatumia tiba asilia kwa ajili ya kujikinga. Je, kuna dua labda unaweza kumsomea mtu mwenye ugonjwa wa corona au mtu mwenye homa kali, ana homa ya mapafu, unamsomea dua fulani, au mtu ana pua zake zimebana sana, zile dalili za corona zote zile, kuna ambapo huwa tunaumaga katika maisha ya kawaida. Unaweza kuna dua ya kusomea mtu anayeumwa corona au mtu anayeumwa homa ya mapafu.
Kwanza kuna dua ya kujikinga na korona, ni sio korona tu, mabalaa yote tu, hata HIV. Yani Mwenyezi Mungu hata akijalia, mfano mmesafiri mkapata ajali, Huyu akapasuka na wewe ukapasuka, mkakutanisha vidonda vile, basi upati HIV. Hata kama anao ugonjwa huo au anayo nani matatizo hayo yule uliogusana naye.
Hiyo dua inaitwaje?
Hiyo dua inasema hivi, bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa as-sami'ul alim, mara tatu. Yani tafsiri yake ni hivi: kwa jina la Mwenyezi Mungu ambaye kwa jina lake ukiwa pamoja na jina lake hakikudhuru chochote mbinguni wala ardhini, na yeye anasikia na anajua kila kitu.